Sehemu ya tatu, onyesho la kwanza.
Sehemu ya tatu, onyesho la kwanza. Nyumbani Neema yuko mbioni kuipanga sebule lakini anaonekana kwenye mawazo. Ghafla anasizi. Anashika kando kisha anatazama sehemu ya juu ya upembe wa chumba kile. Amezama katika lindi la mawazo. Anaanza kujisemea kwa huzuni.
Neema, maradhi, madhila yake hayasemeki. Yakimla mtu humdhalilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma.
Kimya.
Yakitaka kuichezea dawa majificho, dawa zikimbulia huku, maradhi hupotezea pale hali sasa hakuna. Sijui niseme nini. Utukufu hufukarika lakini zaidi huleta matatizo isiyoisha. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote kumaliza ugonjwa uondoke.
Kimya.
Dunia ina mtihani tosha lakini panapo maradhi tu, uzito wake huupimiki. Inabaki kumwomba Mola afanye wepesi huku tukipigapiga kutafuta Mola, kutafuta wajibu.
Anaendelea na shughuli yake ya kuipanga sebule. Baada ya muda mlango unafunguka taratibu. Neema anashtuka. Anaingia Buju ambaye amevalia nadhifu sana.
Mungu, mbona hivi?
Mbona vipi?
Umenishtua Neema, umenishtua mwenzio.
Buju, ongea zungumza taratibu, vipi ajabu ya kushtua?
Neema, sijui umetokea vipi lakini umenishtua mpaka pumzi zinaniendea mbio.
Buju, labda mwenyewe una utulivu wa kutosha. Na sasa unanilaumu mimi.
Neema, mimi ama wewe?
Mimi.
Kama mimi.
Buju, labda mwenyewe, una utulivu wa kutosha na sasa unanilaumu mimi.
Neema, Neema, utulivu. Neema, Neema, utulivu utatoka wapi tukiwa na hali hii ya ugonjwa?
Kimya.
Haya, karibu keti.
Buju, asante.
Anaketi anatazama chumba chote.
Ewa, chumba kimependeza sana leo.
Neema, acha utani huo.
Buju, utani gani? Chumba chenyewe kinajisemea.
Neema, yote kwa raha yenu.
Kimya.
Ningekuwa na mshahara mzuri zaidi chumba hiki kingepambwa vilivyo.
Buju, shukuru una mahali pa kung'amkia siku baada ya siku. Bila hapo ungekuwa unajipa shughuli gani?
Neema, daima ninashukuru japo haikutoshi.
Buju, haikutoshi vipi?
Neema, mahitaji yenyewe ni mengi.
Buju, sielewi. Nyumba ni juu yangu, karo ninalipa mimi, chakula ninanunua mimi, matibabu vilevile ni juu yangu. Sasa wewe mshahara wako huo mbona usitoshe? Mafuta ya gari ndiyo yanamaliza.
Neema, unaielewa hali yangu, hasira yangu unaijua. Mahitaji ndiyo haya ya mkono na huu mmoja. Wasemavyo wahenga, mmoja haushui chombo.
Buju, Emma, kila tukizungumza unarudi pale pale kuonyesha kuwa sijali hata chembe.
Neema, si hivyo.
Buju, ni vipi basi?
Neema, ninasema tu kuwa mambo kikao.
Buju, hayo maneno yako yananichosha.
Neema, sikukusudia hivyo. Ninajua kila mmoja wetu ana kashoroba chake kinacholima. Ninakuomba tu unitilie pendo ili angalau huu mzigo wa mama uwe mwepesi. Kama huwezi, basi ninaomba mkopo.
Buju, Emma, sijui mbona huelewi. Siku zote nimekuambia kimasomaso tena kwa lugha ya wazi kuhusu hili. Wajibu wangu kama mume nitafanya na nimejitolea kutekeleza kwa hali na mali kufikia hapa. Wewe unajua uzito wa majukumu niliyo nayo. Mshahara wako sikuombi wala sikupangi. Gharama zote zinajua tu mfuko wangu.
Neema, ninaomba tu halafu nitalipa mwisho wa mwezi.
Buju, huelewi.
Neema, basi nieleweshe.
Buju, huelewi kuwa mambo ya zamani huishia hapo. Mimi nimekuja nyumbani mapema maana ninamwonea faraja mke wangu. Lakini badala ya kunipokea moja kwa moja anauzua mjadala uliokwisha kufungwa. Si hata mgeni wa kupita hupewa angalau glasi ya maji na kikombe cha chai kuonyesha hisani.
Neema, bila shaka chai utapata. Ni kwamba fikra zangu hata hazina utulivu. Mama ndiye huyo hospitalini. Ninatakiwa nimtoe lakini ninapungukiwa na hela.
Buju, ninataka sana lakini mwenzio siwezi.
Kimya.
Afadhali wewe ambaye ndiyo hivi unaanza kukopa. Mimi nina madeni chungu zima lakini nimeyazika moyoni. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani viraka na huzuni tele. Maana huwezi kushitakia hali yako kwa kila mja. Kwa kitabu huyaficha yaliyomo siri ya binadamu.
Neema anaridhia kwa unyonge.
Haya basi nimekupata.
Bunju anatazama saa yake kisha anainuka na kuondoka.
Buju, basi ninaondoka hivi.
Neema, mara moja hii, ngoja nikuandalie kikombe cha chai.
Buju, labda baadaye. Nimekumbuka nina miadi sasa hivi na bwana mmoja niliyesoma naye katika shule ya upili. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani aliyonianzisha. Ninakwenda kumsaidia kwa jambo fulani. Kama likitimia huenda nitapata hela kidogo nikapige mshoki.
Neema, haya Mwenyezi Mungu na aifungue milango hiyo ya heri.
Buju, amina.
Bunju anatoka nje, huzuni imemvaa Neema. Neema anajisemea.
Buju ni mmoja wenu. Nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona. Sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa kweli aliyoje. Japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Buju ni zawadi nzuri kwetu.
Anaikaribia hadhira na kuzungumzia.
Leo tungekuwa wapi bila Buju? Maji yangezidi huku. Usingepikika, usingelika.
Kimya.
Hebu fikiri, umepata ajali mbaya. Inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake. Kwa amani anaguzwa. Anafungua mpango wa Flying Doctors. Ndege anafika na kumpeleka hospitalini. Mwenyewe huwa analipia kila kitu. Anakuambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako?
Neema anasimama na anaonekana kuduwaa. Taa